Tunaendelea na ile mada yetu very boring, lakini ni muhimu sana kufahamu hizi foundation za uwekezaji ambao ni hatifungani. Sasa leo nenda next page, tunaenda moja kwa moja sasa kwenye products zilizoko sasa Tanzania kwenye hii category ambayo tunasema ni fixed income instruments. Kama mnavyofahamu kwenye upande wa treasury bills ziko za maturities nne: siku 35, 91, 182 na 364, ambazo sifa zake ni kwamba zenyewe hazina coupon kwa sababu zinakuwa sold at a discount. Unaiuza, unainunua at a discount labda chini ya shilingi 100, alafu unalipwa shilingi 100 on maturity. Ndio maana nasema zinakuwa redeemed at face value. Na kwa upande wa treasury bills zinakuwa na kodi ya 10% withholding tax. Sasa ukija hiyo column ya katikati ya treasury bonds, hizi sasa ndo zile long term government securities ambazo maturity zake kwa sasa hivi ziko miaka 2, 5, 7, 10, 15, 20 na 25. Japo miaka 7 siku hizi hawaitoi, ila bado ziko ambazo zilikuwa issued initial na maturity ya miaka 7 bado ziko outstanding. Na kwenye upande wa treasury bonds ni ya miaka 2 tu ndio inakuwa na withholding tax ya 10%. Hizi nyingine zote hazina kodi yoyote, kwa maana coupon yote unaipata jinsi ilivyo gross, na kama kuna capital gain yenye haina kodi yoyote. Kwa hiyo sifa zake ni kwamba hizo zinakuwa na periodic coupon payments ambazo ni mara mbili kwa mwaka, na ile principal unarudishiwa inapo mature. Lakini instruments nyingine tulizonazo Tanzania ni hizi ambazo zinaitwa corporate bonds, hatifungani za kampuni. Zenyewe kwa sasa hivi tunazo za benki, bank bonds, kuna infrastructure bonds, hii utility bonds niliweka, lakini kind of sidhani kama tunayo. Unaweza ukasema Tanga UWASA ni kama utility bond kwa sababu Tanga UWASA ana provide utility service, lakini bado haijaegemea sana huko. Ila kwa ufupi, ukipata hizi corporate bonds zinakuwa na riski kubwa zaidi kuliko za serikali. Ndio maana kidogo investors huwa wanataka kuwa compensated kwa sababu ya hiyo riski inayoongezeka. Sasa slide inayofuatia inaonyesha sasa in practice tuna kitu gani sasa hivi. Nafikiri ilikuwa ripoti ya jana ambako kwa government bonds ndo ziko nyingi zaidi sasa hivi. Total outstanding bonds sasa hivi ni trilioni 32, trilioni 32 ambazo unaona hata iko chini ya market capitalization ya equity market. Ila upande wa corporate bonds of course iko kwenye magroups tofauti. Corporate bonds kuna hizo za 369 ambazo ni normal corporate bond, lakini hizi nyingine zenye nini wanaita zenye label fulani theme green sustainability bonds ndo ziko nyingi zaidi, lakini kuna subnational bond ya bilioni 53, hiyo ndo ya Tanga UWASA, iko moja peke yake subnational bond. Lakini kuna sukuk na tena hapa nilikuwa nimekuomba siku nishaye kuomba Linda au nitabidi nimwambie Haji DSE wasio wanaita sukuk bond. Wenyewe wanaozifahamu sukuk hawaziiti bond. It's just a sukuk. Hizi ni zile zinazofuata masharti ya sharia compliant instruments. Kuna hii ya chini imeitwa infrastructure bond. Kimsingi hii corporate borrower alikuwa ni CRDB, pesa akazipeleka kwenye hiyo infrastructure ya TARURA. Kwa hiyo bado haina sifa kamili ya kuwa infrastructure bond, ila for the sake of reporting bado tunaita hivyo hivyo infrastructure bond. Next slide, nafikiri unanipostia nini, nimebakiza dakika ngapi ili niweze kwenda speed au kupunguza. Sasa hizo bond zinapatikanaje? Zile za government bonds huwa wanatoa kalenda ya mwaka mzima au ya robo mwaka au ya nusu mwaka. Hizi za corporate bonds zinafuata process ya kawaida ya IPO, kwamba kampuni ambayo inataka kukopa au inaandika prospectus inapeleka kwenye kile kipindi cha offer window. Lakini kwa hizo za government bonds ni kwamba huwa zinatolewa kalenda mwaka mzima.
Bajeti, bunge lishapitisha bajeti, kuna kiwango ambacho kinakuwa kimetengwa kwamba hiki ndio watakachokopa kutoka kwenye kuissue hizo treasury instruments. Kwa hiyo inatolewa kalenda ndio kama hii ambayo wameitoa juzi ya robo mwaka, ambao utaona hiyo nilizungushia mstari mwekundu ni bondi ya miaka 20 ambayo itakuwa ni mpya, ambayo itakuwa issued tarehe 8 ambayo ni wiki ijayo. Hizo nyingine zote ni reopening. Maana reopening na tofauti yake na bondi mpya tutazielezea kama sio leo siku nyingine, lakini hivi ndo maandalizi yanavyokuwa. Kwa hiyo hii kalenda inakusaidia nini? Kalenda inasaidia kwamba angalau sasa zingekuwa ni mpya nyingi, inaweza ikakusaidia kujipangia mwenyewe kwamba okay, natakiwa niwe na bondi mwaka huu ambazo at least zitakuwa zina cover miezi kadhaa ya coupon. Kwa kama una any financial plan ukajiwekea kabisa kwamba mimi nitakuwa nawekeza bondi kidogo kidogo kwa kila mnada ili nihakikishie kwamba ninakuwa na cash flow ya coupon kila mwezi. Ndio uzuri wa kutumia kalenda kama hii inavyokuwa inatoka, unaweza ukaplani vizuri. Kwa hiyo ukienda kwenye slide inayofuatia, hii inaonyesha sasa wakishatoa hiyo kalenda, kila Alhamisi au Ijumaa ndipo wanapotoa hilo tangazo. Kwa hivyo tangazo wanakuwa wanataja coupon ya huo mnada unaokuja pamoja na amount ambazo wanataka kukopa. Ndio sasa wawekezaji mnaanza kujipanga au tunaanza kujipanga. Kwa sababu kwa mfano hii bondi ni mpya, wewe mwenyewe unaamua kwamba okay, kwa hii bondi ya coupon ya asilimia 12.25 niweke bei gani ili niweze kushinda kwenye mnada, kama ukiamua kuingia kwenye competitive window, au unaweza ukaamua tu kuingia kwenye non competitive window ambako sasa wewe utapata allocation kwa wastani wa bei wa wale walioshinda. Kwa hivi ndio jinsi ambavyo wanakuwa wanatangaza hilo, wanatoa hilo tangazo kwenye gazeti la Daily News pamoja na kwenye website. Na hii inasaidia nini? Inasaidia wewe mwenyewe kuweza kujua kwamba kulingana na tender size walioitoa, inaweza ikakusaidia kuona kwamba vipi serikali wanataka sana hii bondi, au inatoa indication kwamba ni bidi kwa namna gani kutokana na kiwango ambacho serikali wanataka kukopa kwenye huo mnada. Na kwa 326 billion nafikiri ni one of the highest amount ambazo serikali inataka kuzikopa. Kwa tutaona competition itakuwaje. Wakishatoa hivyo, tunashiriki kwenye mnada, na mnada unafanyika kila Jumatano kabla saa 5. Inatakiwa kuwa umeshaleta maombi yako, tumeshabidi kule Benki Kuu, alafu tunasubiri matokeo. Na matokeo yanapotoka, line ya kwanza kama umeshiriki kwenye competitive window, line ya kwanza ambayo watu tunakimbia ni line namba 6, kuangalia minimum successful price ilikuwa ni ngapi, ulinganishe na bei yako. Na kitu cha pili, kwa wale ambao wameshiriki kwenye non competitive window, sehemu ambao wanakimbilia ni kwenye hiyo niliyozungushia mstari, weighted average price, kwa sababu hiyo ndio bei ambao wewe ambao umeshiriki kwenye non competitive window, hiyo ndio bei yako. Kwa hiyo ndio vitu viwili ambavyo tunaangalia. Kwa hiyo kwa dakika zangu zilizobaki chache kwa leo nitaishia kwenye hii ripoti ya matokeo ya mnada, ili nitakapokuja sasa nitaanzia hapa. Nafikiri wiki inayokuja huu mnada ambao umeuona wameutangaza, tutakuwa tumeshapata matokeo. Sasa tuanze kutafsiri hayo matokeo kuanzia hapo na kucompute vitu kama coupon yield ambavyo unaweza ukavicompute kirahisi na mambo mengine.